Ondoka naye hapo.
Mwesa, Inakuwaje mwanangu?
Sawa fundi.
Poa, vipi?
Hongera sana kwa tuzo ya
Shukrani sana.
Imekuwa ni tuzo yenye maana gani kwako?
Maana kubwa sana kwangu.
Ndiyo.
Maana kubwa sana kwangu, sio kitu kidogo sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umeingia dakika chache na kufunga goli ambalo limebadilisha taswira nzima ya mchezo. Inatoa faraja kiasi gani kwako?
Namshukuru Mungu, faraja yake ni kubwa sana, haielezeki. Sasa tukaongea sana tukaharibu, lakini nina furaha sana.
Mwesa, wakati unafanya warm up ulimwambia mpiga picha wenu kwamba unaenda kutengeneza goli. Wakati unafanya mabadiliko. Hebu niambie uliona nini?
Unatakiwa ukipata nafasi ujiamini. Ndio ujitengenezee confidence. Kwa wakati naingia nilimwambia naenda kufunga. Kweli imetokea hivyo, nimeenda kufunga.
Hongereni sana.
Shukrani sana.
Hongereni kwa alama moja, lakini ilikuwa ni ngumu kiasi gani golikipa wako namba moja anaumia mchezoni?
Ni situation ya mchezo. Huwezi kumlaumu. Umepigwa mpira kaucheza kuokoa, anataka kwenda kuwahi, amegombania na striker kafunga. Na ndio maana tukaona alivyoumia tukapata mbadala, tukamuingiza goalkeeper mwingine ambaye naye vile vile alikuwa tayari.
Hakujilaumu kwamba pengine angeanza yule ambaye amemaliza mchezo, maana alikuwa super sub.
Mi sina goalkeeper namba moja. Magolikipa wangu wote wanacheza. Nadhani hata mara ya kwanza nilikwambia kwamba wakati wote na time yote, na ndio maana hata ilivyokuwa inafanyika sabu nilikuwa sina pressure. Nilijua tu atayumba kidogo kwa sababu game haijaianza, lakini akipata mipira miwili mitatu ataingia kwenye mchezo. Na ndio hivyo hivyo kaingia kwenye mchezo, kafanya save, katusaidia kusema ukweli, kwa sababu kipindi cha kwanza hawa jamaa hawakushambulia sana. Mpira wao ule mmoja tu, lakini kipindi cha pili walitupiga sana mashambulizi. Naye katusaidia akafanya kazi yake.
Neno lako kwa kijana wako ambaye amemaliza mchezo, kwa maana goalkeeper.
Mimi siku zote naambia nyinyi ni magolikipa ambao wa baadaye, kwa sababu unajua unavyocheza mechi kama hizi kubwa au unavyocheza ligi kama hii, kila siku unapata experience. Kwa hiyo tengeneza jina lako, tengeneza uwezo wako ili upate kudaka Tanzania.
Mtibwa Sugar ni miongoni mwa timu ambazo zina build sana vijana. Imani yenu kwa vijana mnaitoa wapi?
Tunaangalia mazoezini, na mara nyingi sana tunakuwa na bato ya timu kubwa na timu ndogo. Kwa hiyo tunaangalia, ndio maana kuta vijana wengi sana, 100% tunatumia vijana wa under 20. Hata yule goalkeeper Lodaka ametoka under 20.
Hamtarajii kufilisika vijana?
Hatuna, tuna timu nzuri tu na imequalify vile vile katika mashindano na timu za nne bora. Kwa hiyo tunategemea ligi hii ikishaisha ya senior, basi tutaenda na under 20 kutengeneza kikosi cha mwakani.
Kocha, mnaenda mapumziko. Nini ambacho mnaenda kukifanya?
Kwanza tunaenda kuangalia nini ambacho mechi hii tumefanya, makosa tuliyofanya kwenda kuyarekebisha na yale mazuri ili tuyaboreshe, tuende katika mchezo wetu unaofuata tukiwa katika hali nzuri kabisa.
Asante.